Haya, lakini niseme tu kwamba nimejifunza kitu kupitia simba ambaye amefariki, anaitwa Bob Junior, ambaye baba yake naye alifariki hivyo hivyo, alikuwa anaitwa Bob Marley, lakini amemwacha ndugu yake ambaye anaitwa Joel. Wote hawa ni wanyama. Kwa nini amefariki? Amefariki kwa sababu ya mapinduzi ambayo yamefanyika. Kuna simba ambao amewalea wakiwa wadogo, kadri wanavyokuwa wanatamani kumpindua kwenye kiti chake cha utawala. Kupitia haya kwa wanyama, sisi tunajifunza kitu gani? Na sisi tumezungukwa na watu wengi, tunao marafiki wengi, na isitoshe miongoni mwa marafiki zetu wako marafiki ni wanafiki na tunawafahamu, lakini tumeendelea tu kubebana nao wale marafiki wanafiki, tumeendelea tu kuwakumbatia. Lakini acha tu leo nikusanue, nikwambie kwamba hao marafiki wanafiki ambao unaendelea kuwakumbatia, unaendelea kusema sasa nitafanyaje mimi, nitaachana nao vipi? Ninakwambia sumu wanayoiandaa lazima watakunywesha. Kikombe cha dhihaka na ubaya wanachoandaa lazima tu watakunywesha hicho kikombe. Mapinduzi wanayoyafanya kazini kwako, vita wanayoichochea kazini kwako, lazima tu utafukuzwa. Ndoa yako ambayo wanaichimbia shimo, lazima tu wataididimiza. Mahusiano yako lazima tu watadidimiza. Waendelea tu kushiriki nao, kuwakumbatia tu, endelea kuambia siri zako, endelea kuambia mipango yako, lakini lazima tu watakudidimiza. Ukishajua mtu si mwema kwenye maisha yako, mtu ana ubaya lakini anajifanya kuwa rafiki yako, ila amebeba dhima ya unafiki ndani yake. Huyu mtu kama unaweza kumkimbia, tafuta kila mbinu na kila namna, mkimbie. Hebu yafiche maisha yako, usiendelee kuyaweka rehani kwake. Si kila mtu anafurahia mafanikio yako. Si kila mtu anafanikiwa vile ambavyo anaona unaendelea kubaki kazini, unaendelea kupata. Si kila mtu anafurahia. Mwingine unakuta mko wote kazi ile ile moja, lakini tu kwa sababu umepanda kacheo, anaanza kukutengenezea zengwe, anaanza kukutengenezea mbinu. Lakini unasema nitafanyaje tu, ni rafiki yangu huyu, tumetoka mbali. Mmetoka mbali kwenye unafiki, hakuna kutoka mbali. Haya, amefariki simba kwa sababu cha wale ambao aliwalea. Na wewe watu unaowasaidia, anza kuangaliaga wale ambao unawasaidia. Je, hawa nitachuma faida kwao? Ukiona kuna sehemu hautachuma faida, ukiona kuna sehemu hapa hapana nitapinduliwa, hao watu wakimbie kama ukiweza. Wako watu wengi, watu wamewasaidia, lakini mwisho wa siku wamepindua ndoa zao, mwisho wa siku wamepindua kazi zao, mwisho wa siku wamepindua maisha yao, wameyaharibu maisha yao. Anza kuangalia. Unajua hakuna uchawi mkubwa kuliko unafiki. Unafiki nafikiri ndio uchawi namba moja duniani. Sema ni vile tu hatutaki kusema kwamba unafiki ni uchawi. Mwanga namba moja duniani ni yule ambaye anawinda maisha yako yasifanikiwe, anazuia maisha yako usifike mbali. Huyo mtu muogope sana. Yule ambaye anajifanya kuwa ni rafiki yako, anajifanya kuwa mtu wa karibu sana na wewe, lakini huku akikuwinda, huku akikutegea mitego ili unase wewe uanguke. Huyo mtu ni mwanga namba moja duniani. Anza kubagua kuanzia leo. Si kila mtu umfanye kuwa rafiki yako, si kila mtu umfanye kuwa karibu yako. Ninafikiri nitakapofika kwenye somo la ujenzi wa urafiki na marafiki na namna ya kuchambua marafiki, nitakuwa nikiyafundisha haya mambo sana. Kwa hiyo endelea tu kutune kwenye YouTube yangu, endelea tu, kama hujasubscribe subscribe, lakini yako mambo mazuri nitaanza kuyafundisha, na ndipo utakapoweza kutenga kati ya watu wanaokuzunguka, ni watu gani unatakiwa ubaki nao, ni standard zipi unatakiwa ubaki nazo ili wewe kuendelea kufanikiwa na kusonga mbele. Asante.